Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 18 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Hii leo tuna mengi kweli kweli. Kubwa kabisa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom raundi ya 31. Mimi naitwa Ahmed Ally na kwenye meza ya uchambuzi hii leo niko na mchambuzi wa CAF Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis.
Asante sana kunipa heshima yangu inayostahili.
Unastahili.
Achana naye mchambuzi, usijui kutoka wapi. Go basi.
Sasa sawa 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 sawa, haina shida, haina shida.
Mchambuzi wa kawaida. Wewe ni mchambuzi wa Mchambuzi wa CAF.
CAF.
Bwana, karibu tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani na tukianza kwa kuangazia mechi ambayo imemalizika hivi punde kati ya Azam FC dhidi ya Gwambina Football Club. Baada ya kukaa siku 168 sawa na miezi 5 na siku 18 pasina kufunga bao akiwa na klabu yake Azam FC, hatimaye kwa mara ya kwanza Mpiana Monzinzi amefunga goli lake la kwanza kwenye ligi kuu katika mchezo uliomalizika hivi punde dhidi ya Gwambina Football Club. Na tangu asajiliwe na Azam FC Disemba 24 mwaka jana akitokea FC Lupopo ya Kongo, Mozinzi amekuwa akipitia kipindi kigumu cha ukame, lakini Mungu si athumani. Hii leo Mozinzi amekata utepe kwa kufunga magoli mawili kwenye VPL katika ushindi wa goli 4-1 waliopata Azam FC dhidi ya Gwambina. Mozinzi amefunga magoli mawili na mengine mawili yakifungwa na Idi Selemani Nado, wakati goli la Gwambina likifungwa na Baraka Mtui.
Ili Selemani weka cross ndani.
Hatimaye Amefunga.
Amefunga.
Tumpige makofi kidogo. Ni safari ndefu ya siku 168 kwa fupi, tangu amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili hakuwahi kufunga kwenye ligi kuu. Hii leo anapata nafasi kibahati mbaya baada ya Dube kuumia na Dube angekuwepo asingecheza.
Kibahati mbaya?
Anafunga goli mbili.
Bahati mbaya?
Bahati mbaya.
Ni mchezaji wa Azam, unasemaje bahati mbaya?
Achezaji. Amefunga leo Mpiana Mozinzi. Magoli yake mawili kwake yeye binafsi yana thamani gani?
Yana thamani kubwa sana, thamani kubwa. Ukitaka kuamini kama yana thamani kubwa, tazama reaction yake mara baada ya kufunga bao la kwanza. Ameshangilia kwa namna ambayo kila mmoja mpaka sasa hajapata tafsiri yake ni nini, kutoa ile kinga ugoko na kukitazama, lakini pia akishika nembo ya Azam FC. Baada ya hapo akamwaga na chozi kabisa kwa maana ya kulia. Tafsiri yake ni kwamba hata yeye mwenyewe pia ile hali ilikuwa haimpendezi ama alikuwa haipendi, na ndio maana leo amefunga goli, ameshangilia kiasi ambacho kutoa machozi na wachezaji wenzake wameenda wamemsupport. Goli la pili pia anafunga, ushangiliaji wake ni ule ule. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kitendo cha yeye kufunga leo pengine anaweza ikawa ni turning point ya yeye kuelekea kuwa na mguu mzuri ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini pia ndani ya viunga vya Chamazi katika msimu huu ambao unamalizika na msimu ambao unakwenda kuanza.
Amelia bwana Mpiana Mozinzi. Sijawahi kuona hii.
Hapana, ni nyakati ngumu ambazo unakutana nazo. Kuna muda wanasema samaki ana maneno mengi ya kuzungumza, lakini anashindwa kutokana na kina kikubwa cha maji kwenye kinywa chake, sio? Mlima ulikuwa mkubwa sana kwa Mpiana. Kadri ambavyo alikuwa anakaa nje anaona magoli yanaongezeka kwa Prince Dube, kwa hiyo anajikuta yeye ni option ya pili tena ambayo haitegemewi, kama namna ambavyo ulisema alikuwa achezi. Kwa hiyo namna pekee ya kumshawishi mwalimu kuingia kwenye kikosi ilikuwa inampa wakati mgumu. Njia sahihi ndio hii ambayo imetokea. Kwa maana ya Prince Dube amepata majeraha, kwa hiyo amepata nafasi, ameweza kuscore. Means anapeleka message sasa kwenye benchi la ufundi kwamba inawezekana mkawa hamnipi muda wa kujiamini zaidi, lakini dakika chache ambazo nitakuwa nazipata naweza kuzitumia effective. Kwa hiyo hii tayari inatoa alert, inajenga confidence kwa yeye mwenyewe kuweza kujiamini zaidi ili kutengeneza taswira ya ushindani sasa na Prince Dube. Inawezekana ikawa ni turning point kama alivyosema Salama, ikamjengea confidence ya kutosha, lakini kimsingi bado ushindani yeye na Prince Dube ni mkubwa na ni kitu bora sana. Unapokuwa na top striker ambao wanashindana kwenye ushindani ambao walau unaenda kufanana, inakuwa na faida kubwa kwa timu. Tazama timu kama Simba, mastrika wao, unaona kuna Kope, Kagere, Boko, wote hawa.
Kagere.
Wana goli almost 30, sio?
Yeah.
Tayari wana goli 10, watu watatu wana goli 10, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo uwepo wa Mzinzi kuanza kuscore leo kwa mechi mbili tayari inamshtua kidogo mwalimu kwamba nina mtu ambaye naweza kumpa majukumu ya striker ambaye nilikuwa namwamini na akanipa matokeo.
Na wanasema ukiona mtu mlia, mtu mzima mama analia, ujue kuna jambo.
Afu anamshangaa
Ukiona mtu mzima analia mbele za watu,
Mbele za watu, ujue kuna jambo.
kuna jambo.
Hebu tazama hiyo pia na Mzinzi akibubujikwa na machozi baada ni machozi ya furaha. Mlima ni mzito, umesajiliwa kwa hela nyingi, umekaa tangu umekuja mwezi wa 12, mwaka umepinduka, hujafunga bao hata moja.
Yeah.
Leo nafunga, lazima ulie, emotional, lazima machozi ya kububujike.
Kutoka.
Hebu wakati anakwenda pale turudie kidogo kale kasongi.
Uone unakuwa unamshangaa.
Ukiona mtu mzima analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Ukiona mtu mzima analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Kwa hiyo message hiyo nini?
Pia na Mzinzi hii leo amefunga magoli yake muhimu kwenye maisha yake, lakini pia kwa upande wa Azam FC
Amefunga mawili. Azam FC.
Hata hivyo inatosha, amekuwa watu wanamdhihaki kwa kiasi kikubwa.
inawezekana Azam kwa maana ya viongozi wa Azam FC walikuwa wanafikiria pengine kuachana naye. Magoli haya mawili yanaweza yakabadilisha mtazamo na msimamo wa Azam FC.
Ndio. Inawezekana hiyo kwa sababu unaona amekuja mchezaji, matazamio yenu hajalipa kutokana na vile ambavyo alikuwa matarajia, lakini inawezekana hii ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimewastua pia viongozi na kuona yes, sasa kama utafanya hivi kwenye mechi zilizosalia, inawezekana kabisa tukaanza kujadili uwepo wako katika mazingira mengine.
Ndio.
Na sina shaka Azam walimsajili akiwa top striker kutoka nchini Kongo.
Ndio. Yep.
Nafikiri anahitaji muda, inawezekana hii jioni jioni ikawa ndio anaanza kuzoea mazingira na akaja kuwa baadaye akaja kuwa sahihi.
Basi Popat atakuwa ameshazungumza na Faza, tumwache walai,
Lwandamina anasemaje?
anajua boli. Kocha anasemaje? Tumwache. Linakuwa limepita namna hiyo.
Kirahisi tu.
Bwana, kwa ufupi sana, Nado amefunga mabao mawili, Mzinzi amefunga mabao mawili. Wewe ungekuwa wewe, nani ungempa mchezaji bora wa mechi?
Nado.
Nado.
Aliyetangulia.
Hata mimi ningempa Mpiana Mzinzi.
Kwa sababu goli lake la kwanza.
Timu ya kizazi kipya Mbeya City imeendelea na harakati zake za kujinasua katika mstari mwekundu wa kushuka daraja msimu huu baada ya leo kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Magoli ya Mbeya City yamefungwa na Juma Luizio Mandanda na George Sangija, na hivyo Mbeya City kufikisha alama 36 kwenye msimamo katika nafasi ya 13 wa VPL, huku Coastal Union ikiendelea kusalia nafasi ya 16 ikiwa na alama 36. Costi, hali mbaya, wanapusha pumzi kidogo pale.
Yeye kumbana ya kupa nafasi zaidi.
Costi wana wakati mgumu.
Ya, wakati mgumu sana, wakati mgumu, na mimi naamini kitu kimoja kuhusiana na Coast kwenye hapa walipo.
Ndio.
Ni viongozi wenyewe kuishi katika hali ya mazoea. Msimu uliopita aina ya usajili ambao waliufanya na mafanikio ambayo waliyapata, kwa maana wachezaji kuwauza na kwa kiwango bora, wakawauza ama wachezaji wakaondoka, wakatumia system ile ile tena ambayo wakaamini ingeweza kuwalipa. Sasa kwenye mpira wa miguu hatuwezi kuishi katika hali ya mazoea. Kamali yao mara hii imefeli. Hakuna uwiano wa kutosha baina ya kosi ya msimu uliopita na msimu huu. Hakuna uwiano baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Ni kosi ambacho average sana, lakini ambao pia maturity iko chini, namna ya kujiongeza, namna ya kuhimili mikiki imekuwa tabu sana. Kwa hiyo mimi naamini hali ya mazoea ya viongozi wa Coastal Union kwa msimu uliopita na msimu huu ndio ambayo inafanya Coast kuwa hapa. Achana masuala ya kiufundi. Turudi kwenye mliowapataje wachezaji mpaka tuanze kumjaji mwalimu kiufundi.
Okay.
Muda gani mlikaa nao kambini kwenda kujiandaa na ligi kuu? Ukimsikia Juma Mgunda anakwambia wamechukua sijui mwezi mmoja sijui wiki tatu wameingia kambini. Kwa kile ambacho kifanya msimu uliopita walikaa wiki mbili sijui wiki moja wakaingia kambini na timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo kitu mimi naamini imewagharimu zaidi kuliko ambavyo Tunawajaji wakiwa uwanjani wanavyocheza mpira.
Kuna watu wameiangusha Coast msimu huu ambao walikuwa wanatazamiwa kufanya vizuri lakini hawajafanya. Raizin Hafiz, namna ambavyo alianza ligi utarajia angekuja kufanya kitu kizuri na Coast ingenufaika na yeye. Hamadi Maji Mengi, hasa duru la pili hili amekuwa hayuko sawa sawa sana.
Abushe.
Isa Abushehe ndo amepotea kabisa.
Abushe.
Mudathir ambaye alitegemewa kuwa mrithi mzuri wa Kasim Shabani Dudu ameshindwa kabisa kuingia kwenye kikosi. Hawa ukiwatazama kiundani unaweza kusema ndio ambao wamefanya Coast iwe hapo ilipo hivi sasa.
Inategemea, unajua unaweza kaa upo sahihi kwenye mtazamo huo, lakini hawa ni wachezaji, hawa ni binadamu.
Ndio.
Kuna muda, yes, of course, na ndio wachezaji walikuwa wanafanya vizuri pia.
Wachezaji wanne wameflop, usitegemee timu Yep.
Hamadi Maji Mengi nafikiri alikuwa na nyakati bora sana, hasa duru la kwanza.
Sana.
Abushe sijamuona kabisa akiishi kwenye msimu mpaka sasa hivi unaenda msimu unamalizika, sio? Zaidi ya kumuona akifunga goli bora tu dhidi ya Gwambina sijui wale, sio?
Kevu ile.
Baada ya pale akawa amepotea kwenye ramani, sio?
Ndio.
Lakini kimsingi mimi nafikiri kama unataka kupeleka lawama, peleka lawama kwenye wale back four. E bana, kama umewafuatilia vizuri wale kosi, wale back four wale.
Ndio.
Yule nani yule namba 5, namba 5 Kitenge
Kitenge,
Na Seif Biaki.
na yule mwenye rasta yule Safi yake,
Safe Bihaki.
Okay.
yani kama Mgunda anatafuta watu wa kuwapelekea furushi la lawama, basi wale jamaa wawili wamefanya makosa yenye kufanana na yote yamegaramika.
Ndio.
Mechi na Mtibwa, mechi na Polisi, mechi na Ihefu, na leo umeona ile pasi iliyopigwa ile? Ile pasi inapigwa ile. Walikuwa wanafanya nini wale? Afu wamesimama wote wawili pacha hivi.
Ndio.
Yaani wamestukia ule mpira tayari upo miguuni mwa
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba Coast wamekosa mbadala wa Mwamnyeto na Ibrahim Ame.
mbadala wa Mwamnyeto na inawezekana individually wakawa ni mabeki wazuri, lakini wamekosa muunganiko.
Ndio.
Sasa kutengeneza muunganiko inawezekana likawa ni swala la mwalimu ama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuelewa hatua za mwenzake.
Ndio. Moja moja. Mbeya City ameondoka kwenye hatari ile.
Ya, ameondoka kwenye hatari, hali ambayo inarejesha matumaini sasa kwa watu wa Green City.
Sawa.
Ni sawa.
Matumaini yamerejea.
Ndio.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea kesho kwa mchezo mmoja ambapo maafande wa Polisi Tanzania watachuana vikali na Simba majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Makocha wasaidizi wa Polisi Tanzania na Simba wamezungumzia maandalizi ya mchezo huo.
Kwa ujumla tumejiandaa vyema kwa mchezo dhidi ya Simba kesho. Tunakwenda kucheza mpira na timu bora na mechi na timu bora. Simba ni timu nzuri kwa wakati huu, timu bora yenye kikosi kizuri kwa Afrika, ni timu ambayo imecheza robo finali Africa Cup of Nations, nasema klabu bingwa Afrika. Na sisi pia tunajiandaa, kwa mimi tunacheza na timu kubwa, timu bora. Kwa namna ambavyo tumejiandaa kwa ujumla wake, sisi kama Polisi tunakwenda kupambana kutafuta alama tatu katika mchezo wetu wa kesho. Pamoja kuwa Simba ni timu bora, lakini sisi tunaamini tumejiandaa vyema kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba hapo kesho. Simba sio timu rahisi, japo itakuwa mechi nzuri, lakini pia itakuwa mechi ngumu. Sio mechi rahisi kwa sababu ya ubora wa Simba, lakini tuna tahadhari kubwa, tutaingia kwa kuwaheshimu Simba, lakini tutapambana. Toka tulipopanda ligi Simba katufunga mara tatu, katufunga mara mbili Taifa, katufunga mara moja Moshi. Lakini naamini kesho ni siku nyingine, hali ya hewa nyingine, katika uwanja mwingine, na kikosi pia ni kingine, na Simba wengine. Kwa hiyo kesho watu 11 katika kila upande ndio watakaotafuta alama tatu.
Sio mechi rahisi, mechi ni ngumu. Hakuna mechi rahisi, mechi ni ngumu. Ukiangalia Polisi wamekuwa wakileta upinzani sana pindi wanapokutana na Simba. Ndio tuna mechi kama tatu hivi zote ambazo Polisi anapotea, lakini sio kwa urahisi, anapotea kwa ugumu sana. Wamekuwa wakileta challenge sana. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na ugumu wao na kuleta challenge kwa Simba kuhakikisha tunapata matokeo katika mechi ya kesho. Nia yetu sisi ni kutetea ubingwa mapema. Kwa hiyo tukiangalia tuna mechi kama tatu, kama tunapata matokeo katika games tatu, basi tunaweza kuwa ni mabingwa tayari tumeshajitangaza. Kwa hiyo kwa hili linatupa nguvu kuhakikisha lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Timu yetu sisi kama unavyojua ni timu ambayo sio tunaijenga leo, ni timu ambayo inaweza kuwapa likizo hata ya wiki mkakutana siku mbili tatu. Wanajua nini falsafa ya Simba, nini falsafa ya timu ambayo inatakiwa icheze. Uzuri ni kwamba wachezaji wametoka kwenye timu za taifa wakiwa wako vizuri, wana match fitness, wako sawa sawa, wameungana na timu ambayo ilikuwa ikifanya mazoezi, Kwa nafikiri muungano wetu sisi umekuwa ni mzuri, lakini hata ile mapumziko tuliwapa siku 3 kidogo yameweza kuwapa nguvu na energy kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo hatuna sababu yote ya kusema kwamba wachezaji walikuwa wako wapi, hapana. Tuko vizuri.
Wakati huo huo, vikosi vya Polisi Tanzania na Simba vimekamilisha maandalizi ya mwisho kwa kufanya mazoezi, huku mbinu za walimu zikionekana kuwekezwa zaidi katika mfumo wa ukabaji na utafutaji wa magoli.
Kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapo kesho. Nyuma yangu ni maandalizi ya mwisho mwisho ya kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo huo, na kama tunavyoweza kushuhudia ni mazoezi ya kuchonga zile kona, lakini pia kupata magoli kupitia faulo na kadhalika. Katika mazoezi haya pia nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki waliofika katika uwanja huu kuangalia mazoezi ya klabu ya upendwa.
Nimefurahisha na mazoezi ambayo nimeangalia leo. Kwa hiyo kesho tutapiga hata magoli matatu. Boko, Clatous Chama ndio wananifurahisha kwenye mpira.
Sana sana mchezaji ninayempenda ni Boko. Boko yupo nani Pasco hawa pale. Yaani nampenda sana ni kwanza kikosi changu cha Simba kikweli kesho mimi naona ni tutaongozea kwa mabao, maana kikosi kilivyo kwa kimejipanga na mazoezi aliyopiga. Yaani kesho achomoa.
Cha kwanza kabisa nikimwangalia Boko yupo vizuri sana. Boko yupo vizuri, Jose Nixon yupo vizuri, sawa. Pia hapa nyuma pia tupo vizuri, kama Onyango atakuwepo hamna shida aina yote na uhakika 100%. Maana nimeangalia mazoezi aliyopiga na mfumo unavyoonyesha kwamba kesho tunatoboa. Hatuna shida, na sina wasiwasi kabisa.
Mapema watangulizi wao timu ya Polisi Tanzania pia hapo jana walifanya mazoezi katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba.
Ndio mazoezi ya leo kwa ujumla wake ni namna ambavyo tunaweza tukapata nafasi na kuzitumia, kwa sababu timu kikubwa ambacho inakitegemea ni kutengeneza nafasi. Kwa hiyo tunafundisha kutengeneza nafasi na kuzitumia pia. Japo unaweza kutengeneza nafasi nyingi ukazitumia chache, lakini hizo hizo chache ndio zitakazokupa matokeo. Yote kwa yote, mashabiki wa Tanzania Polisi wategemee ushindani mkubwa katika mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Simba, na hatimaye Mungu atujalie heri tutoke na matokeo mazuri katika mchezo huo.
Macho na masikio ni hapo kesho katika uwanja huu wa CCM Kirumba, Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Innocent Alois huyo kutoka Mwanza na ripoti yake hiyo ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Ni Polisi wako nyumbani, hivyo wamechagua uwanja Kirumba kwenda kucheza mechi yao hiyo nyumbani. Inaruhusu timu kuchagua kiwanja, kila timu ina kiwanja chake cha nyumbani, lakini wanaruhusiwa kutoka nje. Wamepewa mechi tatu kama sikosei ama mbili, unachagua na kwenda kucheza uwanja wote ambao unataka wewe. Wamechagua kwenda Kirumba Mwanza, ambapo Simba ni nyumbani kwao.
Full house.
Full house.
Kuna faida kwa Polisi ya nje ya uwanja kwa maana mashabiki ambao watakuja in terms of masuala ya pesa. Lakini kitu pekee ambacho inawezekana ikawa hasara kwa upande wao, mashabiki wa kuwashangilia wao kama Polisi, sababu hata interview ambayo imetoka kufanyika hapa sasa hivi unaona namna ambavyo mashabiki wa Simba wanasema wanasubiri kesho mchezo uchezwe. Vinginevyo nafikiri ni sio nafikiri ni mchezo mgumu kwa sababu Polisi yuko nafasi ya 8, nafasi ya 8 ambayo alama 41 ambazo ile vita ya top 4 inaendelea kunoga zaidi, sababu kila mmoja anao nafasi, anaamini kwamba anaweza kwenda kufanya chochote katika ile eneo. Kwa hiyo Polisi na hiyo nafasi, lakini pia Simba mchezo mgumu kwa sababu anahitaji kucement ile gap la alama ambalo uko nalo kwa ajili ya kusaka ubingwa wa msimu huu. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo na kila mmoja ana vision tofauti. Mwingine anataka kucement ama kwenda kusumbua mahakama katika nafasi ya 4, mwingine anataka kushindilia ule uongozi wa alama katika msimamo wa ligi kwa ajili ya kutafuta ubingwa.
Rashid Khamis, Polisi nahisi kama watafanya jambo la kushangaza umma hivi.
Inategemeana kwa sababu ni kweli sina mashaka na uwezo wa Malale 50.
Naam.
Ni moja kati ya walimu bora, ni walimu ambao tunapaswa kujivunia kuwa nao kwenye mpira wetu, sio?
Sana sana.
Ameitoa Polisi mahala ambapo anaiweka leo, imekuwa ni timu tishio. Kimsingi aina ya wachezaji waliokuwa nao wanampa nafasi kubwa ya kuweza kujidai, lakini watakabiliana na changamoto kubwa. Wanakabiliana na changamoto ya wachezaji wenye ukomavu mkubwa, wachezaji wenye mbinu, na bahati mbaya zaidi nafasi waliokuwa nayo na uwanja waliochagua. Wajua Simba na Yanga mahala popote wanapokwenda ni kwao.
Kwa sababu wana uwezo mkubwa kuwa na fan base kubwa kuliko wewe opponent, sio? Lakini kikubwa ambacho nakitazama kwa Polisi kesho, wakicheza na mentality ambao wamekuwa wakiitumia kwenye viwanja vingi vya away, inawezekana wakapata favor, kwa sababu unajua Polisi wamekusanya alama nyingi zaidi kuliko timu yoyote viwanja vya away.
Okay.
Kwa hiyo kama wataenda na mentality hiyo, inawezekana kesho wakawapa Simba wakati mgumu, lakini wakijivisha mabomu wakaamini tunatakiwa tuishambulie Simba kutokana na kile ambacho tunaamini, bado mimi siamini striker wa Polisi wana uwezo wa kuunlock ile defense ya Simba. Zaidi tu wataenda kuwa wengi, alafu then Simba watatumia mianya wao kuwa wachache kwenye kuattack, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wana pesi sana, na bahati mbaya zaidi kwenye defense ya Polisi Tanzania kuna wachezaji wa kongwe eneo lile. Kwa hiyo hawana pace ila wana matumizi mazuri ya akili. Kwa hiyo maana yake ukabaji wao hauwezi kuwa ni man to man. Ukabaji wao unakuwa ni one on face, sio? Kwa hiyo yeye anakutazama ili akupe space ili akaweza kufanyia coverage. Nafikiri atakuwa na mbinu sahihi Malale 50. Sina shaka katika kuiface Simba mechi yake.
Hivi Yondani amesharejea mchezoni au bado anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu?
Cheza tangu ligi isimama. No, bado.
Bado hawezi kurejea kesho.
Bado eh?
Kwa maana yake kesho atazima Idi Mobi pamoja na ndio.
Kwa Idi Mobi na Mohamed Manga. Watu wazito hao. Juu yao anakaa Pato Ngonyani.
Pato.
Kama sio Pato anakaa Makame Abdulaziz.
Atacheza Pato, lazima atacheze Pato tu.
Na Abdulaziz Makame yupo.
Makame hapo
Makame.
kama Makame na kama mzigo mzito.
Hapana. Mimi.
Makame mtu anazima vizuri.
Mimi sijakataa kama sio
Kama Nasoro yupo. Kama Nasoro yupo, mimi si opti Makame kutumika hiyo
Makame.
Nasoro anasogea juu pale.
nafasi.
Nasoro juu, Saliboko, Tarik Seif, alafu Marcel Kaheza Bonaventure.
Bado sio
Lakini sitoshangaa kumuona Makame akiperform kwenye hiyo mechi, kwa sababu
Dua.
Ndio.
ni kawaida wachezaji ambao hatuwapi nafasi kwenye hizi game kubwa kama hivi, huonyesha wonders za hali ya juu sana. Na ikumbuka performance ya Gustavo Simon Gwambina na Simba, performance bora sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye inawezekana akawa anatutazama sasa hivi akasema kesho nitawakomoa.
Katika mechi zote ambazo Simba amecheza kanda ya Ziwa msimu huu, zote ameondoka na alama 3.
Ndio jambo la kushangaza.
Kwa hiyo Polisi lazima watambue hilo.
Hilo ndio jambo la kushangaza zaidi.
Sio jambo la kushangaza.
Kapiga Gwambina, kapiga Kagera, kapiga Ruvu Shooting,
Biashara.
Shooting ya
kapiga Biashara, na nani mwingine anajipendekeza katikati hapa?
Mwadui.
Kagera.
Mwadui. Kila mtu amekula za kutosha. Kwa hiyo Polisi ajiandae kwa hilo.
Njia ni moja tu. Kufanya ukabaji katika maeneo sahihi, hasa kwenye defense.
Ndio. Haya bana, tukihama hapo, baada ya timu ya Yanga kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting, kikosi cha vigogo hao wa soka Tanzania kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na michezo mwingine wa VPL dhidi ya Mwadui FC utakaochezwa Jumapili hii uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema wachezaji Farid Musa na Mukoko Tonombe wanaendelea vizuri kutokana na matatizo waliyopata katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Baada ya jana wachezaji walirudi kambini kwa maana kwamba tuna mechi mbele yetu siku ya Jumapili, kwa hiyo kambi inaendelea. Hali za wachezaji ni nzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote ambao walikuwa na majeruhi walipata majeruhi jana wanaendelea vizuri. Watu wangejiuliza kwa nini mwalimu alimbadilisha Faridi Musa baada ya half time. Faridi Musa alipata matatizo, aliugua ghafla ile baada ya wakati tukiwa half time, kwa hiyo ikabidi abadilishwe na apelekwe hospitali, lakini taarifa za madaktari zinasema anaendelea vizuri. Ilikuwa ni allergy ambayo alipata, kwa hiyo anaendelea vizuri na yupo kambini. Mukoko Tonombe naye anaendelea vizuri baada ya kuwa amepata injury. Lakini leo madaktari walikuwa na shauri kwamba atapata vipimo zaidi ili kujua kina cha tatizo lake, kwa sababu inaonekana tatizo lile ambalo lilimsumbua wakati akiwa kwenye timu ya taifa. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri, Yakuba amerejea. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na maandalizi kuhakikisha kwamba pia mchezo unaofuata tunapata pointi tatu muhimu kabla ya kuelekea Tabora kwenye kombe la Azam Federation Cup ambao utacheza nusu finali dhidi ya Biashara.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari wa klabu ya Yanga. Tukapate mapumziko. Mimi naitwa Ahmed Ally, tutarejea.
Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale. Uongozi wa klabu ya Yanga umetuma salamu za rambirambi kwa wananchi wa Zambia baada ya kifo cha rais wa kwanza wa nchi hiyo Kenneth Kaunda. Yanga imesema inatambua mchango mkubwa wa kiongozi huyo katika mchezo wa soka, hivyo wataendelea kuuenzi na kuboresha uwanja wao wa Kaunda ambao waliupa jina kwa heshima ya Kenneth Kaunda.
Uongozi wa Yanga kwa kweli tumepokea kwa masikitiko taarifa ya msiba wa Kenneth Kaunda, rais wa kwanza wa Zambia, mmoja wa wapigania uhuru wa mataifa mengi katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika na bara la Afrika kwa ujumla. Sisi kama Young Africans tunamkumbuka sana Kaunda kutokana na uanamichezo wake. Kama unavyokumbuka, timu ya taifa ya Zambia ile ilikuwa inaitwa KK11, maana yake Kenneth Kaunda 11, ni moja ya timu zilizokuwa tishio kubwa sana kwenye bara la Afrika kwenye mpira wa miguu. Lakini pia sisi kwa kutambua kwamba ni mmoja wa wapigania uhuru na kwa minajili ya klabu yetu ilivyokuwa imeanzishwa klabu ya Yanga, unaona jengo hili lilijengwa na marehemu Abeid Amani Karume, lakini pia eneo la uwanja wa Kaunda sehemu ni sehemu ambayo tulitoa kwa heshima ya Kenneth Kaunda, kwa maana tukampa eneo la uwanja, na sisi tuendelea kumkumbuka. Na ili kumkumbuka zaidi uongozi wa Yanga, nadhani tunavyoendelea kuukarabati uwanja na kurejesha katika hali ya kawaida, ni sehemu ya kudumu ya kuendelea kumkumbuka kiongozi huyu mpigania uhuru wa taifa la Zambia na mataifa mengine ya Afrika, kwamba uwanja wa Kaunda ambao upo kwenye makao makuu ya klabu utaendelea kuimarishwa na utaendelea kuwepo na vizazi vitaukuta na kujua kwamba mmoja ya watu ambao walikuwa wanathaminiwa kwenye michezo na klabu ya Yanga ni pamoja na Kenneth Kaunda ambaye uwanja huu umeitwa jina lake.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari wa klabu ya Yanga. Kwa masikitiko ni kwamba mpaka mzee Kenneth Kaunda KK anafariki, Yanga hakuna walichofanya kwenye uwanja wa Kaunda zaidi ya kujaza kifusi tu. Ni cha kujivunia.
Kwa nini ulitaka wafanyaje?
Cha kujivunia kwa sababu jina la marehemu linaendelea kutumika kama sehemu ya heshima, lakini ukizungumzia matumizi ya Yanga na Kaunda yenyewe, hasa ni masuala mengine ya kiuchumi, na unajua taratibu wa vilabu vya Kitanzania. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu Yanga kwa nini washindwe kufanyia chochote kitu.
Okay. Hawana hela. Boy.
Nafikiri siko mbali sana na Salama kwa sababu haya mambo bana yamekuwa yanakinzana na mambo mengi sana kimaisha. Lakini kimsingi
Kwa miaka yote tuseme 30 40 wamekosa hela ya kuboresha uwanja wa Kaunda
yani uwanja wenyewe wa Kaunda umekuwa na mambo mengi.
ambayo ni
Nafikiri mambo yamekuwa mengi sana, wewe unajua, unaelewa namna ambavyo Kaunda
sijui.
unajua.
Wewe ni mchambuzi, niambie kwa nini hawajaboresha uwanja?
Unajua. Nafikiri kwanza hii ni hatua kubwa. Kwanza tunatakiwa tushukuru. Hii hatua ilianzishwa na Charles Boniface Mkwasa akiwa katibu mkuu wa Yanga, watengeneze vifusi, waweke vifusi, afu then maendeleo mengine yatakuja taratibu. Nyuma hapo awali palikuwa pabaya zaidi. Nafikiri hali iliyokuwepo sasa hivi tunaweza kuanza kupongeza.
Wamefeli tu, usilembe mwandiko, wamefeli tu
Hapana.
Ahmed
kwa ukubwa
Hatua, maisha ni hatua.
ukisema subiri basi kwanza.
wao walipaswa kuwa na Kaunda standard.
Ukisema kwa kubwa wao wamefeli. Sasa hivi Yanga wanafanyia mazoezi ni wapi? Mbali na kwenda mbali na eneo la kukodi ambao ni Avic. Yaani ukianza kuhukumu Yanga katika eneo hilo, utaanza kuhukumu mpaka matukio mengine yote ya nyuma ya kimichezo ambayo Yanga anawapitia. Kwa hiyo ukiniambia hiki ambacho kimetokea ni sawa kwa sababu wanamuenzi mpigania uhuru, wanamuenzi sasa hivi marehemu. Lakini ukiniambia swala la kutaka kutengeneza jambo lingine, babu, kiepezege mbili jelo. Tofali moja 2100, shilingi 2000, utajua mwenyewe.
Changamoto katika maisha.
Mnaleta siasa tu
Hamna changamoto katika maisha zipo.
Unachagua mwenyewe.
Kwa sababu Yanga ni klabu kongwe.
Ukale kiepezege au ununue tofali.
Yanga ni klabu kongwe. Jambo la kwanza ambalo Yanga wanataka kulifanya, jambo la kwanza ni kupambania vikombe.
ambayo
Tiki za blue. Si ndio?
Kwa hiyo wanapambania
sawa
Wanapambania na wana mataji mengi. Sawa bwana. Jambo la pili ni kutunza facility zilizokuwa nazo. Kutunza facility zilizokuwa nazo ni mchakato wa kimaendeleo. Mchakato
wa
Basi
wa kimaendeleo.
kimaendeleo.
mnalemba mwandiko. Yanga wamefeli mpaka hii leo kutoendeleza Kaunda.
Huyo ni wewe. Huyo ni wewe.
Ni hivyo tu.
Yaani ni hivyo tu. Hakuna namna nyingine yoyote. Gwambina kwa msuli wao mdogo wana uwanja ule pale, Wanacheza.
Huyo ni wewe.
Klabu ya mtu ile.
Sawa.
Hii klabu ya wananchi.
Sasa mtu na wanachama wapi wengi? Bana tuhame hapo. Yanga wana jukumu jingine kubwa Jumapili dhidi ya Mwadui ambao tunafahamu shughuli yao imeshakwisha.
Yes, ni mechi ambayo Mwadui hana cha kupoteza. Kwa hiyo atajifaragua vile ambavyo anaweza kwa ajili ya kumchallenge Yanga asimtingishe Simba katika kutafuta ubingwa. Atamchallenge Yanga kwa ajili ya kumtengenezea mazingira Azam FC aendelee kumbugudhi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mechi ngumu kwa Yanga zaidi kuliko kwa Mwadui, kwa sababu Mwadui ana cha kupoteza la Yanga kama atashindwa kupata alama tatu, cha kupoteza anacho, kwa sababu yeye ana mwenye uhitaji kuliko Mwadui.
Asante Salamangale pamoja na Rashid Khamis, niwashukuru sana kwa uchambuzi maridadi na niwatakie usiku mwema.
Lakini Yanga hajafeli. Mchakato wa maisha ni hatua ambayo inaendelea.
Miaka 70 na ngapi sijui 80 mchakato. Bana, zikiwa zimesalia siku chache kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Biashara dhidi ya Yanga katika uwanja Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, mashabiki wa Yanga wilayani Sikonge wameendelea na maandalizi ya kujipanga kwenda kushuhudia mchezo huo. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Ofisi za tawi la mashabiki wa Yanga hapa wilayani Sikonge wakiwa na maandalizi makubwa ya kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Wenyewe wanajinasibu kwamba wamejipanga vizuri huku wakiitakia ushindi timu yao. Wanaahidi kufika uwanjani na robo ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi watakuwa ni wao tu.
Kuanzia vijana na wazee wote tunasema tunaenda kupokea ushindi wetu. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Na nataka niseme sio kwa biashara tu, hata ubingwa naamini kwamba ubingwa Yanga ni lazima watake kwa vyovyote vile.
Tulivyojiandaa sisi, kwanza, kitu cha kwanza, kamati ya ufundi iko standard kabisa, ambayo inayohamasisha kwa sababu ya ushindi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tumejipanga, kuna magari si chini ya 30 yatakayoondoka hapa kwenda kuipokea timu ya Yanga.
Tupo tayari na siku hiyo tarehe 25 sisi hatutakuwa na neno jingine zaidi ya Yanga kushinda katika ule uwanja. Mambo mengine yote wataongea sana, lakini sisi tunachotaka tushinde, na mpaka sasa hizi tushaanza kuwaza safari ya Kigoma na wala sio sehemu nyingine tena. Kama itawezekana fainali kuchezewa Kigoma, sisi ndio tumeshaanza kuwaza safari hiyo.
Tayari wameshafanya hata uratibu wa usafiri kuwatoa mashabiki hao Sikonge kuwapeleka uwanjani umbali wa zaidi ya kilomita 80
ambapo watafikia, lakini hamasa itaendelea kama ambavyo tumekwisha kuanza kwenye vijiji vyote katika wilaya yetu ya Sikonge. Tutakuwa na watu wa Kitunda, watu wa Kiloleli, watu wa Kisanga, tutakuwa na watu wa Mebono, watu wa Mole, watu wa Tutuo na vijiji vyote vya wilaya hii ya Sikonge. Na kuhusu usafiri tumeshajipanga vizuri, tutakuwa na magari yasiyopungua 10 kutokea uwanja, kutokea nani Sikonge, na tutaanzia safari hapa kwenye tawi letu.
Wakati haya yakifanyika kwa mashabiki hawa wa wilaya ya Sikonge, marekebisho ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi nayo yanaendelea akiwa yanasimamiwa na chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa, ili kuhakikisha mchezo huo wa nusu fainali unapigwa ndani ya dimba hilo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mambo Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amekutana na wadau wa soka wakiwemo wafanyabiashara na taasisi za fedha ili kunusuru kusuasua kwa maboresho ya uwanja Lake Tanganyika utakaohodhi fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports mwishoni mwa mwezi Julai. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Hiki ndio kikao cha wadau wa soka ambacho kiliketi mapema mchana kikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye. Lengo ni kuchochea kasi ya maboresho ya uwanja yanayoonekana kusuasua.
Nikajaribu kuwaita wenye uwanja waje, Wenye mpira wao waje, sisi wafanyabiashara ambao tunatoa huduma mbalimbali pia tuwepo, tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidiana kwa pamoja. Lakini moja ni ule utayari wetu kupokea wageni. Lakini la pili ambalo linafanana na hilo, of course ziko changamoto kidogo za uwanja yatakapofanyika mashindano haya.
Wamiliki wa uwanja huu ni Chama cha Mapinduzi, ambapo katibu wa mkoa Kajoro Vihoroka na katibu wa chama cha mpira KFA Omar Gindi wameelezea mwenendo wa ujenzi wa uwanja huo.
Mahitaji ambayo yamekuwa yakitusibu sana, bado tungaliki tunapigania sana sehemu ya kuchezea, kwa maana pitch. Ukiangalia TFF wao wanaonesha kwamba hata kama majukwaa yatakuwa sio mazuri sana, lakini sehemu ya kuchezea iwe bora.
Hata hivyo, wadau wameondoa hofu kuhusu kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huu kwa wakati.
Ni rahisi taasisi ikachukua kitu kimojawapo. Kwa mfano labda tukachukua dressing room au labda tukachukua kutengeneza ule uzio kuzunguka ile picha ambayo wanachezea wachezaji.
Jiandaa tukijua kwamba huu ugeni hata kama sisi tunahusika na ATM huwezi kuiacha ikiwa na milioni 5. Lazima tutahakikisha kwamba iko full kwa sababu tunahitaji, mahitaji yatakuwa ni makubwa, uptime, watu wapate pesa na vitu vingine.
Pia tuwaombe na watu wa media watusaidie kwenye hii engo, ndio itakuwa namna nzuri ya kuitangaza Kigoma.
Kama tunachangia sherehe, tunachangia nini hivi, tunashindaje kuchangia jambo kama hili kubwa la kutangaza mkoa wetu?
Ukija kuangalia kwenye mkoa wetu hatuna hamasa ya michezo. Yaani tuna muda mrefu hatuna hamasa ya michezo. Kuja kuangalia hata sisi wafanyabiashara tunakuwa nafsi zetu hazisupport kile kitu ambacho hakipo.
Jumamosi ya wiki ijayo wamepanga kukutana kwa tathmini kubwa ya kinachopaswa kufanywa ili kwenda sambamba na mahitaji. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Klabu ya Yanga inaendelea na vikao muhimu vya kuelekea mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo kutoka mfumo wa sasa wa wanachama kwenda mfumo wa kisasa wa kampuni chini ya usimamizi wa wadhamini wao GSM na washirika wao La Liga. Mkurugenzi wa sheria na wanachama wa Yanga, wakili msomi Simon Patrick, ameeleza baadhi ya mambo muhimu ambayo wanachama wa Yanga wanatakiwa kujua kwa sasa kuhusu mabadiliko hayo.
Kuna mambo ya msingi sana ambayo ningependa wanachama wayafahamu kuelekea katika mabadiliko haya. Kwa sababu kumekuwa kuna uelewa tofauti tofauti, watu wakitaka kujua klabu itakuwaje, mali za klabu itakuwaje, kuhusu mtaji wa klabu utakuwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema ni highlight vitu vya msingi ambavyo ni kama 5 au 10 ambavyo ni vyema sana wanachama wakavielewa na kuvizingatia. Kitu cha kwanza kwa mfano, klabu ya Yanga ambayo imeanzishwa mwaka 1935 kama klabu itaendelea kubaki kama ilivyo. Tumeelewana jamani? Itaendelea kubaki kama ilivyo. Kitakachofanyika ni kwamba klabu ya Yanga yenyewe itafungua kampuni ambapo kampuni itakuwa ni tofauti na klabu. Hiyo klabu itabaki na uongozi wake ambao utakuwa ni wanachama, utaweza kumchagua rais wake, utaweza kuchagua viongozi wa Excom, utaweza kumchagua katibu mkuu wake ambao watabaki kusimamia klabu hii kama klabu. Alafu hiyo klabu baadaye ndio inakuja kufungua hiyo kampuni. Hiyo kampuni ndio sasa itakuwa na management yake tofauti. Kwa hiyo kitakachofanyika baada ya kuwa imefunguliwa kampuni, klabu ya Yanga ambayo ni klabu ya wanachama itatoa wajumbe watano kuingia kwenye ile bodi ya kampuni ambayo imeanzishwa. Tumekubaliana kwamba kwa sababu klabu ya Yanga ndio itakuwa ni mmiliki kwa asilimia nyingi kwenye kampuni itakayoanzishwa, ndio maana yenyewe itatoa wajumbe watano wa bodi. Alafu wawekezaji wao watatoa wajumbe wangapi? Wajumbe wanne.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeiagiza tume maalum chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kubaini mikoa iliyotumia wachezaji wasiostahili maarufu mamluki katika mashindano ya UMITASHUMTA kitaifa yaliyofanyika mkoani Mtwara na kuwachukulia hatua za kisheria. John Kasembe na taarifa zaidi.
Kazi wengine.
Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paulina Gekul wakati akifunga mashindano hayo yaliyolalamikiwa kuwepo kwa mamluki.
Jambo hili nalikemea kwa nguvu zote na naelekeza mamlaka ya nidhamu kwa wote waliohusika na jambo hili kuchukuliwa hatua stahiki mara moja. Ndugu zangu waandaaji, kama kuna jambo watoto wetu hawafurahishwi ni swala la kuona mtoto wa shule ya msingi anacheza na mtoto wa sekondari. Watoto wa sekondari wao wana michezo yao UMISETA na wanakuja hapa kesho.
Hawa wa shule ya msingi tuwaache wacheze na wenzao wa shule za misingi. Unaweza
Ya watoto alafu wanafanya uhuni, maana yake ni kwamba tunaandaa taifa la wahuni baadaye. Chama cha mkoa wa Shotokan Karate kimeandaa mashindano yatakayoshirikisha mikoa mitano ya nyanda za juu kusini kwa lengo la kukuza na kutangaza mchezo huo.
Mashindano. Lengo kuu la shindano kuinua mchezo wa karate na kukuza vipaji kwa ujumla, ambavyo tunatarajia siku za usoni kupata vipaji ambavyo vitaingia timu ya taifa ya karate siku za usoni, kwa sababu lengo kubwa ni kupata timu ya taifa ya karate bora, sio kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa tunaenda tunarudi na vimedali vya mshindi wa tatu wangapi. Inatakiwa tuende kwa mabingwa wa East Africa au wa dunia kwa ujumla. Lengo kubwa kukuza mchezo wa karate ndani ya mkoa wa Iringa na nyanda na Tanzania kwa ujumla. Ni lengo kubwa kuwa mchezo wa karate uwe juu kama michezo mingine. Lakini rai yangu kubwa kwa upande wa serikali, naomba serikali iweze kuangalia mchezo wa karate kwa jicho la tatu, kwa sababu mchezo wa karate ni kama yatima, hauna pa kushika. Kwa hiyo nilikuwa napenda na makampuni wajitokeze kuja kutudhamini kama wanavyodhamini michezo mingine.
Mchezo wangu huo, lakini niliacha baada ya kuua mtu kwenye mashindano. Uongozi wa klabu ya Fountain Gate Academy inayoshiriki ligi daraja la kwanza imemtambulisha Dennis Kitambi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, huku wakihamisha makazi yao kutoka Dodoma kuelekea Gairo, Morogoro, kama anavyoeleza Nordin Selemani.
Mkurugenzi wa Fountain Gate Jafet Makau amemtangaza kocha Kitambi ikiwa ni sehemu ya mkakati wao wa kuhakikisha wanapanda ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022-23 baada ya kushindwa kufanya hivyo msimu huu.
Kocha wetu mkuu wa Fountain Gate Football Club sasa hivi anakuwa Coach Dennis Kitambi. Dennis Kitambi nafikiri watu wa michezo wanamfahamu. Mwaka mmoja uliopita alikuwa kocha msaidizi chini ya Osens Simba Sports Club. Nadhani ndio ilikuwa ajira yake ya mwisho, lakini kabla ya hapo amewahi kufanya kazi na Ndanda.
Sasa matarajio ni kwenda mbele zaidi, na kulingana na maongezi yetu nikaona kwamba ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Kila ni mtu ambaye namuona na maono ya kufika mbali. Obviously hata mimi nina matumaini ya kufika mbali katika hii karia yangu ya kuwa mwalimu wa mchezo wa mpira.
Kando na ujio wa kocha mpya, lakini Fountain Gate imehamisha makazi yake kutoka Dodoma na kuelekea Gairo mkoani Morogoro.
Kwa kushirikiana na uongozi wa chama cha mpira wa Gairo pamoja na serikali ya Gairo na wananchi wa Gairo kwa ujumla, tumekubaliana sasa rasmi timu yetu ya Fountain Gate inahamia Gairo. Kwa hiyo kuanzia msimu unaokuja timu ya Fountain Gate sasa itakuwa ikitokea Gairo kwa maana ya
Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuendelea kuiona timu hiyo ikipata ushindi kwa mechi zote zilizobakia kuanzia ile ya ligi kuu na kombe la shirikisho. Hivyo amewataka kutokuwa na hofu yoyote kwa timu hiyo.
Vile Haji Manara akapokelewa kwa shangwe na mamia ya mashabiki wa Simba hapa wilayani Sikonge. Kisha akakata utepe ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa tawi la wanachama wa Simba. Kama ilivyo ada, msemaji huyo wa klabu ya Simba Haji Manara akapata wasaa wa kutoa salamu za klabu hiyo zilizoeleza ni namna gani timu ya Simba inavyozidi kufanya vizuri.
Kesho kutwa Jumamosi tunacheza Mwanza, mechi ya ligi na Polisi. Halafu tunacheza mechi nyingine ya ligi tarehe 22 Jumanne Dar es Salaam. Halafu tunacheza tarehe 26 mechi ya kombe la Azam kule Songea na Azam FC.
Lakini pia Haji Manara hakusita kutuma ujumbe huko Jangwani kwa wana wa Yanga kuhusu mchezo wa kiporo.
Wasipokuja wanatuogopa, wakija tano zinawasubiri.
Tano.
Taasisi ya mifupa MOI imeandaa mbio maalum kwa ajili ya kukusanya pesa za matibabu ya wagonjwa wa vibiongo zitakazofanyika Juni 27 mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kutambua umuhimu wa tabasamu jipya kwa watu wenye vibiongo, taasisi ya MOI imeamua kuanzisha kampeni maalum ya kufanya upasuaji wa watu wenye vibiongo ili kuwasaidia kurudi katika hali ya kawaida. Waandaaji wa mbio hizo wanaalika wadau binafsi na makampuni kushiriki kusaidia wagonjwa hao ambao mwaka huu wamepanga kusaidia zaidi ya wagonjwa 40 na gharama kwa mgonjwa mmoja ni shilingi milioni 21. Hivyo ni zaidi ya shilingi milioni 800 zinahitajika kusaidia wagonjwa hao. Hapa studio hii leo kwenye Mshikemshike Viwanjani tunaye Dr. Juma Magongo. Yeye ni daktari bingwa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu pamoja, ambaye tunakwenda kuzungumza naye namna ambavyo wameandaa mbio hizi. Dr. Magongo, karibu tena.
Asante sana.
Mambo yanaenda bwana eh?
Mambo yanaenda vizuri.
Leo hujaja na medali eh?
Ipo.
Umekuja nayo?
Nimekuja nayo.
Ya kwangu ya kwako?
Ya kwangu.
Maridadi sana. Tuambie, siku zinazidi kuyoyoma kukaribia Juni 27, maandalizi ya marathon yetu yamefikia wapi?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Watu wanazidi kujiandikisha. Tunapokea sehemu nyingi za watu kutaka kujiandikisha na kutaka kujua wapi wanakusanya wanapochukulia hizo t-shirt pamoja na medali.
Ndio. Okay.
Na kwa hatua tuliofikia tunashukuru tumepata banda la kugawa, tunaita sales point pale Mlimani City, na mtu anaweza akaenda akalipia pale pale akachukua t-shirt yake na medali akapewa siku ya ile tukio la marathon.
Okay. Ndio. Okay.
Na wengine wanaweza kuchukulia pale pale ofisini kwetu Muhimbili, Orthopedic Institute MOI. Pia pale tuna banda na mtu anaweza akaja akajiandikisha pale na akapewa t-shirt yake pale pale. Kwa tunawaalika wadau, maandalizi yanakwenda vizuri.
Ndio.
Tunategemea mpaka mwisho wa wiki hii pengine tutakuwa tumemaliza idadi ya watu 1000 ambao tulikuwa tunawatarajia.
Okay.
Maandalizi yanakwenda vizuri sana.
Kwa mtu ambaye yuko mkoani hawezi kufika MOI, hawezi kufika Mlimani City, utaratibu rahisi wa yeye kujiunga ukoje?
Utaratibu ni kwa kutumia simu, ambapo kuna sisi tunalipia kupitia Selcom, lakini unaweza kutumia mtandao wote ule kuingiza hizo namba za Selcom au ukalipia kwa kutumia NB account ambayo ipo.
Ndio. Ndio.
Kisha baada ya kulipia tutakuomba ile message yako ututumie. Kuna namba ya mtu ambaye tumemweka maalum wa kusimamia hilo zoezi, na utaituma message kwa hiyo namba, kisha utakabidhiwa t-shirt yako na medali yako.
Ndio.
Na kama utaweza kujirekodi huko unapokimbia itakuwa ni vyema zaidi ukarekodi kisha ukatutumia kwa ajili ya kumbukumbu au kwa ajili ya kuweka makala ikae sawa sawa zaidi.
Mwamko ukoje? Ni kwa namna gani watu wameitikia kushiriki hii marathon kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye vibiongo?
Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na sio tu kwa wale wakimbiaji bali kwa hata taasisi nyingi.
Hapa. Ndio.
Tumepokea simu nyingi kutoka BOT, Benki Kuu ya Tanzania. Kuna Baraza la Famasia wametupigia simu, na kuna sekta binafsi, baadhi ya makampuni kama Asad Associates na Jamana Printers pia wamejitokeza, wamesema watatoa shiriki. Na kuna wale ambao wanaandikisha individual, anakuja kama group, yani yeye anakuwa anaandikisha tu watu wake, na hao pia tumewapata na wametupigia simu, wanakuja kama katika group ya 2020s, yani watu 2020 kwa ajili ya kuja kujiandikisha na kuja kushiriki na kuchangia watu wenye tatizo hili la kibiongo.
Ndio. Yep. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni mbali na wale ambao tunawapata kila siku kupitia kwenye simu. Hawa ni makampuni na taasisi binafsi na za serikali pia.
Bana, ukiachilia mbali kwamba wewe mwenyewe ukishiriki mbio ama mazoezi unapata afya, lakini unashiriki riadha hii maalum kabisa kwa Kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wenzio ambao wanakabiliwa na changamoto ya kibiongo. Kwa hiyo unapata wewe kwa maana unaingiza afya yako, lakini pia unawasaidia wale ambao wanakabiliwa na wakati huu mgumu. Nimekusomea hapo awali operation ama upasuaji wa mtu mmoja unagharimu shilingi milioni 21. Shilingi milioni 21 ni hela nyingi kwa Mtanzania wa kawaida. Bila kusaidiana, bila kushikana mikono, hatutaweza kuvuka safari hii ngumu ya kuwasaidia wenzetu. Kwa nini kibiongo? Moi mnadili na vitu vingi, kwa nini mmewekeza nguvu hapo? Ni kutokana na gharama kubwa za upasuaji ama nini?
Kibiongo kama tulivyokwisha kusema hapo awali ni ugonjwa ambao katika magonjwa ambayo tunasema rare disease au magonjwa ambayo yamesahaulika. Unapozungumzia takwimu, si watu wengi sana ambao wana ugonjwa wa kibiongo. Labda tunaweza kusema mama mmoja katika mtoto mmoja katika pengine vizazi 100,000 ndio anaweza kuwa na kibiongo.
Ndio.
Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yamesahaulika, na kutokana na ukosefu wa ufahamu watu wengi wakidhani kwamba ni ulemavu amezaliwa nao mtu akakuwa nao tu. Lakini hapana.
Ndio.
Ni ugonjwa kama magonjwa mengine na yanatibika.
Okay.
Sasa imekuwa rahisi kwa sababu sisi ni wapasuaji pia wa migongo. Na kinachofanyika kwenye kibiongo ni ule ule tu mgongo unanyooshwa sawa sawa. Kwa hiyo tunatumia vifaa vile vile, screw zile zile, isipokuwa tu tekniki ya ufanyaji operation ni unanyoosha ule mgongo. Tunasema ni twisted spine. Kwa hiyo una untwist.
Mambo ya kitaalamu haya. Namba ya simu mtu akihitaji taarifa zaidi unaifahamu kichwani hapo, tutajie?
Kuna 0713 250 187.
Ndio. Rudia tena.
0713 250 187.
Ndio. Bana, huyo ni Dr. Juma Magogo, daktari bingwa, ni daktari bingwa na mwandishi bingwa. Nivishe medali tuondoke zetu ndugu yangu, siku imeingia.
Nashukuru sana.
Ni Juni 27, Moi Marathon.
Hii ni kilomita 21, utaiweza?
Ndo zangu hizi, mimi mpaka 42 napiga. Tukutane hapo kwa ajili ya kufanya masuala mazima ya fundraising. Dr. Magogo, nakushukuru sana na usiku mwema.
Nashukuru sana. Na wewe pia.
Tupite huko.
Asante.